Daudi akiwa salama katika jiji lake, alianza siku zake kwa utulivu wa kifalme, lakini utulivu huo ukageuka kuwa mlango wa majaribu. Siku moja, wakati wa jioni, Daudi alipokuwa akitembea juu ya paa la nyumba yake ya kifalme, macho yake yakamwona mwanamke akiwa anaoga. Mwanamke huyo alikuwa mrembo sana. Daudi akaulizia habari zake, akafahamishwa kuwa alikuwa anaitwa Bathsheba, mke wa Uria Mhiti, mmoja wa askari waaminifu waliokuwa vitani chini ya Yoabu. Hata hivyo, habari hiyo haikumzuia Daudi, alimtuma achukuliwe na kuletwa kwake, naye akalala naye. Baada ya muda, Bathsheba akagundua kuwa alikuwa na mimba. Habari hiyo ilimfikia Daudi, naye akaanza kupanga namna ya kuficha kosa lake. Akamtuma mtu aweze kumuita Uria arudi kutoka vitani. Uria alipofika, Daudi alimuuliza hali ya vita na ya askari, kisha akamshawishi aende nyumbani kwake ili aweze kupumzika. Daudi alitumaini Uria angerudi kwa mke wake ili mimba ionekane kuwa yake. Lakini Uria alikuwa na moyo wa uaminifu na nidhamu ya kijeshi. Alikataa kwenda nyumbani wakati sanduku la ahadi, Yoabu na askari walikuwa bado vitani na wakikaa hemani. Alilala mlangoni mwa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wake. Daudi alipoona mpango wake umeshindikana, alijaribu tena kwa kumkaribisha Uria mezani na kumlewesha kwa pombe. Hata hivyo, hata akiwa amelewa, Uria hakwenda nyumbani kwake. Daudi alipoona hakuna njia ya kuficha kosa lake, akaingia katika giza la uamuzi mbaya zaidi. Aliandika barua kwa Yoabu, akamkabidhi Uria mwenyewe aweze kuipeleka bila kujua yaliyomo. Ndani ya barua hiyo kulikuwa na agizo la kumweka Uria mstari wa mbele katika mapambano makali zaidi, kisha askari wengine waondoke ili Uria aweze kuuawa. Yoabu alitekeleza agizo hilo kama lilivyoandikwa. Uria akawekwa mahali palipokuwa hatari sana, na wakati wa mapambano akaanguka pamoja na askari wengine. Habari za kifo hicho zikamfikia Daudi kupitia mjumbe ambaye alieleza pia kuhusu hasara ya askari wengine. Daudi alipokea taarifa hizo kwa maneno ya juu juu, akijaribu kuonekana kana kwamba vifo hivyo ni sehemu ya kawaida ya vita. Baada ya kipindi cha maombolezo, Daudi alimchukua Bathsheba akaoa, naye akamzalia mtoto wa kiume. Kwa macho ya watu, mambo yalionekana kama yamewekwa sawa. Hata hivyo, mbele za Mungu jambo hilo lilikuwa ovu. Dhambi iliyofanywa kwa siri haikubaki siri mbinguni. Ingawa Daudi alikuwa amefanikiwa kuficha kosa lake kwa wanadamu, hakukuwa na kitu kilichofichika mbele za Mungu.